Bwana, mambo ni mwake mwake bila upwarara. Simba Fans TV mashabiki wametuita nasi tunaitika kuelekea ile tarehe 5, siku ambayo Simba Sports Club wanamkaribisha mtani wake Da Young Africans pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli na mashabiki wa soka nchini Afrika Mashariki, lakini barani Afrika na duniani kwa ujumla, kutokana na ukubwa wa vilabu hivi, lakini hasa Simba Sports Club. Nami nipo katika maeneo fulani hivi ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na wanasimba ambao kwa mara zote tumekuwa tukizungumza nao kuhusiana na klabu yao, lakini pia kuhusiana na mambo mbalimbali yanahusiana na mpira. Niko naye Teacher GB 64, lakini huyu hana GB 64 tu, ana GB za ziada 300 ambazo leo hii amenifahamisha. GB 64 zipo kichwani, lakini hizi 300 anazo kwenye kiwiliwili chake, baadhi ya sehemu nyingine ikiwemo miguuni, tumboni. Hizo ndo zinazomfanya kila siku kuwapa wanasimba kile ambacho wanachostahili kukipata kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV, na kwenda kuzungumza na ticha mambo mengi kweli kweli, lakini hasa tutazungumzia kuhusiana na kikosi cha Simba kiundani kwa namna anavyokiona kwa upande wake. Bwana ticha, mambo vipi?
Bwana poa, niambie mwanangu.
Safi, uko poa?
Bwana niko fresh kabisa.
Bana, hali ya mvua hii inaonekana kama imekupoza poza fulani hivi, ile vibe la kimnyama mnyama silioni.
Ah, hamna, hii mvua ni ya kwetu hii. Sisi unajua bwana nyota yetu ya mvua. Kwa hiyo hii mvua mtani akiiona yeye ndo anavurugwa, anachanganyikiwa. Kwa sababu yeye nyota yake ya moto akikutana na mvua basi huwa inamzima, na ndio maana unakuta wakiona mvua wao wanavurugwa. Lakini sisi mvua ni asili yetu. Sisi hatuna shaka na mvua.
Kwa hiyo kwa dalili hizi tunazoziona unataka kusema nini ticha?
Kashachinjwa huyu. Wewe ukiona manyoya ujue mnyama kashaliwa. Umeelewa eh? Yaani ukiona manyoya ujue kuku ameshaliwa. Yaani ukiona mvua ujue biashara ya Yanga imeshakwisha. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na mvua, na mvua umeiona hii tangu juzi, mvua inafanya nini? Inanyesha tu. Kwa hiyo sisi hatuna shaka juu nani kuhusu swala la mvua.
Bana ticha, siku ya leo kuna tukio kubwa ambalo limetokea katika kikosi cha Simba Sports Club au ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Balozi wa Uingereza ametembelea makao makuu ya Simba, lakini pia amepata nafasi ya kwenda kukitembelea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pale Mo Simba Arena Bunju pale na kuangalia mazoezi. Hii inaleta taswira ya namna gani kwa klabu ya Simba?
Ndio maana siku zote sisi huwa tunazungumza nabii huwa akubaliki kwao. Umeelewa eh? Yaani unapoitaka kuijua Simba siku zote nenda nje. Umeelewa eh? Nenda nje ya Tanzania ndio utaujua ukubwa wa Simba uko wapi. Simba ni klabu moja kubwa sana. Simba ishaji expose, Simba ishajitangaza. Simba huwa haijitangaze kwa propaganda na uhalisia mwenyewe umeuona. Sio rais tu na sio waziri tu wa nani huyu balozi wa Uingereza. Hadi hiyo Uingereza yenyewe mimi nina watu humu wanatoka Canada wanaizungumzia Simba na wananifuata wakati naizungumzia Simba. Umeelewa eh? Naongea nao kila siku, wananipigia simu humu nafuata. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Abedi, sawa, Mpemba huyu yuko zake Canada. Na rafiki yangu mwingine tena anaitwa Shah, huyu ni Misri lakini yuko zake Australia. Yaani wanaijua Simba kiundani, yani Simba inazungumziwa kila kona, kila nyanja, yani East Africa, Afrika mpaka nje ya bara la Afrika Simba inazungumziwa vikali sana. Kwa hiyo swala lile naona linaenda kupeleka morali kubwa kwa wachezaji wa Simba. Na wewe unatakiwa ujiulize kwanza, sio huyu balozi tu kwenda pale. Wewe jiulize kwa nini rais wa FIFA lilipofungwa goli la pili la Simba, kwa nini Arsene Wenger alisimama, rais wa FIFA alisimama na wote wanapiga makofi wanashangilia kwa kitendo kilichofanywa na Kanuti na timu ya Simba in general. Kwa hiyo kiwango cha Simba kimpira, yani ni timu inayoonekana inayokuwa kwa kasi sana na inaleta upinzani mkubwa, kwa sababu fikiria timu ambayo Simba inakutana na timu ambayo yenye kikosi chenye gharama karibuni bilioni 85, lakini Simba hata bilioni 15 hatujafika. Lakini angalia ule ushindani ulionyeshwa pale, na hii inatokana na statistics. Hata FIFA wenyewe waliwaagiza CAF kwamba mashindano haya kwa sababu ni mapya na hii mechi ni show busy game, inatakiwa inaangaliwa duniani kote. Kwa hiyo inatakiwa iwe mechi ya mfano, na kwa sababu hii mechi ya mfano, tafuteni timu ambazo zitakuwa na upinzani wa hali ya juu. Ndio CAF akamwambia bwana, hapa tuna dabi yetu ya Afrika. Dabi ya Afrika nani na nani? National Al Ahly na nani? Na Simba Sports Club. Angalia National ni namba 1 sasa barani Afrika. Simba inashika nafasi ya 7. Lakini angalia upinzani ulioweka. Unapochukua statistics za Simba na National mpaka sasa hivi washacheza Kabla hawajacheza nani AFL walikuwa wamecheza mechi 6. Simba ameshinda mechi ngapi? Simba ameshinda mechi 3 na National kashinda mechi 3 nyumbani kwake. Kila mtu kashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo statistics inaonyesha hawa wamba ni wapinzani wa jadi barani Afrika. Na ukiangalia kweli hata aina ya mechi ilivyochezwa hapa 2-2, lakini Simba ameenda kuibakisha nature ya mechi ibakie vile vile. Simba kakataa uteja na yeye kaenda kutoa sare nyumbani kwa National Al Ahly ambao ni Cairo Stadium. Simba ambao haijawahi hata kupata goli wala haijawahi kupata hata point. Lakini Simba inakwenda inapata point moja, inapata goli moja, kwa hiyo inakuwa ni 1-1. Kwa hiyo nature ya mechi ya Simba na National Al Ahly inabakia vile vile kwamba Simba kashinda mechi 3 nyumbani kwake, National kashinda mechi 3 nyumbani kwake, Simba ametoa sare nyumbani kwake na National ametoa sare nyumbani kwake. Kwa hiyo hawa ndo wapinzani wa jadi. Kwa hiyo hii dabi ya kesho kutwa hii ya Jumapili, hii tunaita ni small derby. Umeelewa? Hichi ni kijiswala tunaenda kucheza nacho. Kwa hiyo sisi hatuna doubt. Kwa hiyo kutokana na kitu kilichojitokeza leo, naona kabisa kwamba Simba tayari ishaji brand. Simba ni brand kubwa. Na ndio maana unaona hadi viongozi wa nchi mbalimbali wanaenda wanaifollow Simba na wanaifuata nini Simba. Na Simba ndio timu ambayo inaingiza mapato mengi kupitia nini? Mitandao. Wanaingizia CAF kupitia nini? Swala la mitandao. Na ndio maana CAF wanaikubali sana Simba, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina followers wengi na ina wafuasi wengi, ina fans wengi ambao wanaifuatilia Simba. Hata hivi vitimu vidogo vidogo, wale majanti wenyewe, kwa mfano kama Wydad Raja Casablanca mwaka jana, Raja Casablanca followers waliongezeka baada ya kupangiwa kucheza na nani? Na Simba. Hebu angalia timu ambayo inashika nafasi ya 3 lakini bado star inatangazwa na Simba, baada ya kupangiwa kwamba kundi moja huko na Simba, tayari unakuta inafanya nini? Unakuta inajitangaza zaidi kwa sababu imepangiwa na nani? Na Simba. Even National, sawa eh? Watu wameijua National hapa Tanzania, East Africa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo Simba ni brand kubwa. Kwa hiyo hichi kitendo mimi hata mimi mwenyewe kimenifurahisha, ni amazing, sawa eh? Kwa wachezaji wetu wanaingia na morali kuelekea mechi ya Jumapili, kwa sababu wanajua kumbe tunafuatiliwa na wataonyesha juhudi zaidi ya hapa. Kwa sababu kwanza wachezaji wetu, ukiangalia sana wachezaji wetu sisi ni wakubwa. Umeelewa eh? Unapomzungumzia mchezaji kama Shomari Kapombe, umeelewa eh? Unapozungumzia Shomari Kapombe, yani hawana tofauti kiuchezaji na mchezaji yule Alma nani Mohamed Gabal, umeelewa, au Mohamed Alidi, hawana tofauti. Unapozungumzia Tshabalala na yule Alma Alu, hawana tofauti, yani playing style ni ile ile. Wewe inafikia mahala mpaka Festau mechi inaisha, anaenda anamkometi nani? Anamkometi, anamzungumzia Tshabalala kwamba Tshabalala ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji wa Simba wana kiwango kikubwa. Ukimwangalia Chama, ukimwangalia Ngoma, unapomwangalia Jean Baleke, unapomwangalia Saido, ni mchezaji mwenye profile kubwa, ameshacheza Ligue 1 Ufaransa, ameshacheza Uturuki, ameshacheza Belgium. Kwa hiyo moja kwa moja Simba ina wachezaji wakubwa, regardless kwamba kikosi chetu ni cha shingapi na kikosi cha National Al Ahly ni cha shingapi, lakini Simba ushindani unakuwa ule ule. Kwa hiyo giant yoyote huwa hatuna shaka naye.
Ticha, umezungumzia swala la wachezaji, ila katika mazungumzo ya awali nilikuwa na swali hapa kuhusiana na hii nafasi ambayo Simba Sports Club inaipata kutokana na kutembelewa na viongozi wakubwa duniani, lakini ulizungumzia swala la viongozi wa mpira Gianni Infantino, Motsepe na kina Arsene Wenger kushangilia kile ambacho kilikuwa kinafanywa na Simba. Unadhani Simba wanapaswa kutumia nafasi gani kutokana na kuonekana kukubalika kutoka kwa viongozi mbalimbali ulimwenguni wa soka?
Hii fursa ndio Simba tunatakiwa tuitumie sasa kuelekea kwenye targeti zetu. Hapa tunatakiwa, kwa sababu targeti yetu sisi ni kwenda nusu finali, sawa eh? Kwa hiyo kupitia fursa hizi inatakiwa Simba sasa ijipambanue kweli, twende tukafanikishe lengo letu na kuelekea kwenda kulichukua ile kombe, kwa sababu hata Florentino mwenyewe aliuliza kwamba hii timu ishachukua ile kombe mara ngapi. Mpaka Arsene Wenger anauliza kombe ili timu ishachukua ile kombe mara ngapi, lakini anaambiwa ile kombe bado, ndio kwanza watu wameshia robo finali, ndio anaitafuta nusu finali kuelekea nini? Kuelekea finali. Akasema okay, this is next. Hii sasa, hii hawa watu ndio mabingwa wanaofuata, wanastahili kuchukua ubingwa kutokana na upinzani wanaoonyeshwa kwa bingwa mtetezi na National Al Ahly, kwa sababu Arsene Wenger anaijua National Al Ahly. National Al Ahly ishacheza mashindano nani ya klabu bingwa wa dunia, kwa hiyo anaifahamu. Kwa hiyo kama yani Simba anaweza kupambana na National Al Ahly katika hatua kama hii, basi huyu mtu anatakiwa awe bingwa anayefuata. Kwa hiyo mimi nawatakia baraka njema, ndio alichozungumza nani? Arsene Wenger pamoja na nini? Na rais wa FIFA. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Simba lazima tukatumie hii fursa ya kwenda kulichukua kweli kombe la nini? Kombe hili la klabu bingwa Afrika. Na ukiangalia sana tunaelekea kule kule kwa sababu kauli za bosi wetu zinaishi.
Kauli za bosi alishazungumza, I'm going to brand Simba within 5 years. Umeelewa eh? Ndani ya miaka 5 naenda kuijenga Simba in order to compete with what? With other big five nini giant team. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kauli ya bosi inafanya nini? Inaishi, kwa sababu Simba sasa ina uwezo wa kupambana na giant wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi naiona Simba inaelekea kule ambapo bosi wetu ametaka. Mo ile ameshalizungumza kwamba anaitengeneza timu ambayo inatakiwa iwe namba 1. Na hata katika Simba Day ukiangalia skudo iliyoandaliwa ambalo alosomewa Mama Samia, kwenye skudo imeandikwa pale mwisho kwenye mission and vision inaonyesha kabisa kwamba Simba inatakiwa iwe timu miongoni mwa timu moja kubwa barani Afrika, na tunaenda kuugombania nini? Kuugombania ubingwa sasa wa Afrika. Na hii bosi amezungumza, na hata ukiangalia mikakati yao the way wanavyoipanga unaona kabisa kweli Simba kuna jambo amepania. Sasa kutokana kuwaita malegend viongozi wote wale wa zamani, kina Aden Rage, kina Nyange Kaburu, wote kina Crescent Magori, unaona kabisa Simba mwaka huu tuna jambo letu, na ili kombe mwaka huu kama tukiishia nusu basi ni bahati mbaya, lakini ili kombe tunaenda kucheza fainali na tunaenda kulichukua ili kombe, kwa sababu level nia tunayo, uwezo tunao, na tushacheza na timu grade ya mwisho zote mbili tushacheza nazo. Tushacheza na Wydad Casablanca mwaka jana kwenye robo finali. Sawa, hapa tumekuja tumemfunga moja kule moja. Sawa, tumeenda kwenye mikwaju ya penati, penati haina mwenyewe, tukaja tukatolewa namba 2 huyo. Lakini namba 1 naye tayari kashaingia kwenye kitanzi cha Simba. Umeelewa sasa? Kwa hiyo timu namba 1 barani Afrika, bingwa mtetezi. Sawa, ukimtoa Wydad mwaka jana alikuwa namba 2 alafu ni bingwa mtetezi. Tukacheza naye kwa upinzani wa hali ya juu. Na National naye tumecheza naye upinzani wa hali ya juu. Kwa hiyo moja kwa moja naiona Simba namba 1 na namba 2 hawatusumbui. Umeelewa? Hapa aliyebakia ni Mamelodi, na Mamelodi kwa staili ya mpira wake anaocheza, ule mpira wa Kigamondi Gamondi wa pasi nyingi, amwezi Robertinho hata kidogo. Mamelodi kama tukipangwa naye robo finali, mimi sina shaka naye kabisa. Mamelodi anaenda kutolewa. Kwa Simba naiona inaenda nusu na inaenda finali kama kauli ya bosi ilivyofanya nini, inavyoishi.
Yes, bwana teacher, mimi nikushukuru kwa maoni yako hayo. Mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni GB 64, teacher mwenye madini yake, teacher mwenye mafunzo yake. Ukija kwake bana, kuna mengi sana kuhusiana na mpira wa Tanzania, lakini pia kuhusiana na Simba Sports Club ambayo utayapata kutoka kwake. Abdallah Abdallah, nimesimama imara kukupa kile ambacho unastahili kuipata. Remember the name, enjoy the game. Michael Isaya hana upwarara huyo. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.